أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahkamu al-Eidaini wa Bid'ahuma li Abi Muhammad Hasnuu ibn Amir ibn Kombo Azinjibari ya Tanzania, hafidhahu Allah Taala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza kipengele kinachosema waktu salatul Eid, wakati wa sala ya Eid. Kwa hiyo tukaona kwamba wakati wa sala Eid na hakuna dalili ambayo ilikuwa imekuja sahihi ikatenganisha baina ya Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Pakaambiwa kwamba Eid al-Fitr, Eid al-Adha iswaliwe mapema ili watu wawahi kwenda kuchinja, na Eid al-Adha ichelewe ili watu wawahi kutoa zakatul fitri. Haya ni madai ambayo yako kinyume na usawa, kwa sababu tumeona vile vile kwamba Eid al-Fitr, zakatul fitri kwamba inafaa watu kutoa kabla ya mwezi, yani kabla ya mwezi kuandama kwa siku mbili kabla, kwa maana mwezi 28, 29, mwezi 30. Kwa hiyo ni wasaa tosha. Kwa hiyo kuambiwa kwamba Eid al-Fitri icheleweshwe ili watu wapate kutoa zakatul fitri ni madai ambayo yalikuwa hayana mashiko sahihi, kwa sababu wakati umewekwa wa wasaa kwamba mtu tangu mwezi 28 anafaa yeye kutoa zakatul fitri. Kwa hiyo ni madai ambayo yalikuwa sio sahihi. Kadhalika vile vile kwamba kudaiwa kwamba swala ya Eid al-Adha iswaliwe mapema ili watu wawahi kuchinja, pia ni madai yaliokuwa sio sahihi, kwa sababu swala itaswaliwa na muda wote mpaka muda umewekwa ni mwingi sana, sio kwamba labda ni muda umewekwa mchache, muda umewekwa mwingi, kwa maana mwezi 10, mwezi 11, 12, 13, labda hujapata kichinjwa mwezi 10, 11 ukapata utachinja. Yote ni katika masiku ambayo ya kuchinja na kuanika nyama na kula nyama. Kwa hiyo ni madai ambayo yalikuwa hayako sahihi na ni madai ambayo yalikosa dalili. Kadhalika tukaona hoja ambayo ilikuwa ni dhaifu ambayo inategemea watu wa kauli hiyo. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tunaingia katika kipengele cha 17 kinachosema adadu rakaatiha, idadi ya rakaa zake. Hiyo salatul Eid, idadi ya rakaa zake. Salatul Eid, sala ya Eid, rakaatani ni rakaa mbili, kwa maana sala ya Eid ina rakaa mbili. Lihadithi Umar, kwa hadithi ya Umar radhiyallahu anhu qala, amesema salatu safari, sala ya safari, rakaatani ni rakaa mbili. Wa salatul adha, Na sala ya Eid al-Adha rak'atani, ni rakaa mbili. Wa salatu al-fitri, na sala ya Eid al-Fitri rak'atani, rakaa mbili. Tamam ghairu qasr, ni rakaa mbili kwa ukamilifu pasi na kupunguza. Maana hizo ni rakaa mbili ambazo zilikuwa zimewekewa sheria hasa, sio kwamba labda mwanzo zilikuwa rakaa nne zikawa zimefanya nini, zimepunguzwa. Ni rakaa mbili hasa ambazo zilikuwa zimewekewa sheria, swala ya Eid al-Adha na swala ya Eid al-Fitri. Na ameitanguliza Eid al-Adha kuichelewesha Eid al-Fitri kuitaja kwa sababu salatu, yani Eid al-Adha ni idi ambayo ilikuwa kubwa sana Kiislamu. Katika idi ya Kiislamu ambayo ilikuwa kubwa ni Eid al-Adha, na ndio maana ukakuta siku zake ni siku nne zile kisheria, kwa maana sheria ya Uislamu, kwa maana mwezi 10, mwezi 11, 12 na 13. Kwa hiyo idi ile Eid al-Adha, idi ya mfungo tatu, ndio sikukuu ambayo ilikuwa kubwa. Lakini katika miji yetu sisi tunakuta kwamba ile Eid al-Fitri ndiyo inaonekana kwamba ni kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekaa na njaa mwezi mzima. Watu wamekaa na njaa mwezi mzima na kiu, kwa hiyo anaona kwamba ile ndio sikukuu kubwa. Ni kubwa, lakini ikilinganishwa baina yake na Eid al-Adha, Eid al-Adha ina ukubwa na siku zake ni nyingi sana. Eid al-Fitri siku yake imewekwa ni moja tu. Baada ya hapo watu wanaingia katika ibada zao za kufunga sita na ibada nyinginezo. Ala lisani nabiyikum, Umar akamwambia juu ya ulimi wa mtume wenu. Manake hayo ndio yaeleza, ndiyo yalikuwepo katika ulimi wa mtume wenu, ndivyo alivyosema mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haina maana kwamba labda yeye sio mtume wake, la, yeye ni mtume wake, lakini katika sigha na fasaha ya kuzungumza lugha ya Kiarabu. Hadithi akhrajahu Nasai, amesimulia al-Imam Nasai katika juzuu ya 3 kurasa 183. Wa Ahmad, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad katika juzuu ya kwanza kurasa wa 37 katika musnad yake. Wa Tabarani, na vile vile amesimulia al-Imam Tabarani fi Mu'jam al-Awsat, katika Mu'jam al-Awsat katika juzuu ya 8 ukurasa 244. Wasahahu al-Albani, na hadithi akasahisha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a fi Irwa'i al-Ghalil, katika kitabu Irwa'i al-Ghalil katika juzuu ya 3 kurasa 105. Waqala, na akasema isnaduhu sahihun ala sharti shaykhaini, isnadi yake ni isnadi ambayo ilikuwa sahihi juu ya sharti zilizowekwa na mashekhe wawili, ambayo daraja ya ngapi hiyo katika hadithi ambazo zilikuwa sahihi? Ni daraja ya 4 katika hadithi ambazo zilizokuwa sahihi. Baada ya kumaliza kipengele hicho, tunaingia katika kipengele cha 18 kinachosema wayusannu du'aul istiftahi fiha, na panasuniwa kuomba au kusoma dua ya kufungulia swala, fiha, ndani ya swala hiyo, swala ya Idi, baada takbiratil ihram, baada ya kutoa ile takbiratul ihram. Li hadithi Abi Hurairata, dalili ya hayo ni hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yaskutu baina at-takbir wa baina al-qira'ati iskatatan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinyamaza baina ya takbir na baina ya kusoma kisomo kinyamazo. Qala rai wa hadithi anasema ahsibuhu qal, nadhania mimi amesema hunayatan, kwa maana kinyamazo kilichokuwa kidogo. Faqultu, basi mimi nikasema biabi wa ummi ya Rasulallah, kwa baba yangu na mama yangu ewe mtume wa Allah. Maana yake kwamba kwa heshima ya baba yangu na mama yangu nakupa wewe ewe mtume wa Allah. Iskatuka baina takbir wal qiraati, kinyamazo chako kule kujinyamazisha kwako wewe baina takbir na baina qiraa, baada ya kusha kutoa takbira tu ukawa umeonekana kwamba umenyamaza na baadaye ukasikilikana unasoma, pale ulipokuwa unanyamaza ewe mtume wa Allah, ma taqulu, nini ulikuwa unasema, kitu gani ulichokuwa unasema? Qala, mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aqul, mimi ninasema, Allahumma, ewe Allah, ba'id baini, ewe Allah weka mbali baina yangu mimi, Wa baina khatayaya, na baina makosa yangu, kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, kama ambavyo ulivyokwisha kuweka mbali baina mashariki na magharibi, kwa maana nikimbali mimi na makosa yangu, nifutie makosa yangu kama vile ambavyo ulivyokuwa umetenganisha baina mashariki na magharibi. Allahumma naqini min alkhataya, ewe Allah nitakase mimi kutokana na makosa. Kama yunaqqa thawbu alabyadu min ad-danas, kama vile ambavyo zinavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na uchafu. Allahumma ighsil khatayaya, ewe Allah yasafishe makosa yangu. Bilmai, kwa maji, wathulji na theluji, walbardi, na baridi. Kwa maana yatakase makosa yangu, yasafishe makosa yangu kutokana na maji na theluji na baridi. Hichi ni kinaya kwa maana huyo mtu afutiwe makosa, awe ni msafi kabisa, kwa maana asiwe na makosa, awe ni msafi na makosa awe mbali nayo. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari. Ukienda katika sahihi al-Bukhari utakuta nambari ya hadithi 644 wa Muslim, na vile vile al-Imam Muslim amesimulia hadithi hiyo katika sahihi yake, nambari ya hadithi katika sahihi Muslim 598. Wa du'a al-istiftahi mustahabbun, na dua ya kufungulia sala ni jambo ambalo lilikuwa linapendezeshwa. Fi salawati kulliha, katika swala zote. Fi khamsi salawati, katika swala tano zote. Waljumaa, na katika sala ya Ijumaa. Waliidaini, na katika sala zaidi mbili. Wa ghairiha, na katika sala nyinginezo. Mina salawati, katika sala nyinginezo. Illa salata almayyit, isipokuwa sala ya mayit. Annaha ghairu mashru'iyatu, kwamba hiyo sio yenye kuwekewa sheria. Dua al-istiftahi fiha, hapajawekewa sheria katika sala ya maiti kuwekewa sheria kusoma dua kufungulia sala ndani yake. Ameweka nambari moja mtunzi wa kitabu. Qala al-Albani, amesema al-Imam al-Albani fi ahkam al-janaiz, katika kitabu chake alichokipa jina Ahkamu al-Janaiz, ukienda katika sahifa 151. Na bahati nzuri kwamba kitabu hicho sisi hapa tayari tumekwisha kukisoma. Amesema Sheikh al-Albani, fihi isharatun, ndani yake kuna ishara ila adami mashru'iyyati du'a al-istiftahi, katika jambo la kukosekana kuwekewa sheria dua ya kufungulia swala. Wa huwa madhhabu Shafi'iyya, nayo ndiyo madhehebu ya al-Imam, ndiyo madhehebu ya watu wa Kishafi, wale ambao yantasibuna ila madhhabi al-Imam Shafi, ndiyo mwenendo wao huo. Wa ghairihim, na wengineo. Waqala Abu Daud, na akasema al-Imam Abu Daud fi al-Masail, katika Masail sahifa 153, akiwa wengine katika maulama anasema kwamba hiyo ni Masail ya 153. Anasema sami'tu Ahmada, nimemsikia al-Imam Ahmad ibn Hanbali, suila ani rajuli, akiulizwa kuhusiana na mtu mmoja, yastaftihu ala aljanazati, akifungua swala ya maiti kwa kuomba dua kufungulia swala. Kaambia vipi kuhusiana na mtu huyu, kwamba jambo hili lipo, tumemuona au tumemsikia mtu mmoja akiswali swala ya maiti akisoma dua kufungulia swala, vipi? Al-Imam Ahmad akasema subhanak, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ma sami'tu, asema subhanaka, subhanaka, utakasifu ni wako ewe Allah. Qala ma sami'tu, akasema mimi sijasikia jambo hilo, kwa maana hakusikia kabisa jambo hilo. Baada ya kuulizwa yeye moja kwa moja akasema subhanaka, utakasifu ni wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ma sami'tu, yeye akasema kwamba mimi sijasikia jambo hilo, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo lilokuwa halijathibiti na ni jambo ambalo kwa halipo. Na ukisema kwamba limethibiti, na maana kwamba utahitajika kwamba ulete dalili ya hayo. Naam. Anasema wayakunu duau listiftahi baada takbirati lihram, na inakuwa dua ya kufungulia swala katika hiyo swala ya Idi mbili inakuwa baada ya takbiratul ihram. Wa huwa qawlu akthari ulamai, nayo ndio kauli ya wengi katika wale maulama. Kwa maana katika kauli ya wengi katika maulama Wamesema kwamba dua kufungulia swala katika swala hili inakuwa baada ya takbiratul ihram, sio baada ya zile takbiratu intiqalati. Tumefahamu? Yani takbiratu zawaidi, sio intiqalati. Intiqalati maana zile za miondoko, kuondoka kwenda katika rukuu katika nini, lakini sio zile takbiratu zawaida, zile takbira ambazo zilikuwa zimezidi. Kwa sababu wako baadhi walisema kwamba atatoa takbira zote kisha ndio atafanya nini, atasoma dua kufungulia swala, kisha baada hapo ndio atasoma alhamdu na sura zake zilizokuwa zimekuja. Lakini kauli ambayo ilikuwa sahihi na ndiyo ambayo maulama wengi ambao walikuwa wamekwenda nayo na ndiyo msimamo ambao ulikuwa sawa, kwa maana dua kufungulia swala baada tu ya takbiratul ihram ndiyo mtu atafanya nini, atasoma dua hiyo, atasoma dua hiyo. Wa huwa qawlu akthari ahli wa huwa qawlu akthari ulama, nayo ndio kauli ya wengi katika maulama. Waqad akhtaa man qaddamahu, na kwa hakika amekosea, ameingia makosani. Man qaddamahu, yule ambaye aliyoitanguliza dua kufungulia sala kabla takbiratil ihram, kabla ya dua, kabla ya takbiratul ihram, kabla kutoa ile takbira kuhirimia sala. Wa huwa taalimu shia liawami nnas, nayo ndio mafundisho ya mashia kuwafundisha watu ambao walikuwa wajishughulishi na kusoma. Wanawafundisha kwamba kabla hujaingia katika swala, kwanza utasoma dua kufungulia swala nje ya swala, kisha ndio baada hapo utafanya nini? Utatoa takbira ihram, kisha utasoma sura. Ni mafundisho ya kishia hayo, na mashia wanajulikana itikadi zao na hali zao na swala zao zinajulikana, ziko kinyume na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Qudama fi al-Mughni, amesema Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni, amesema wa yustaftahu fi awwaliha, na patafunguliwa swala kwa kusoma dua kufungulia swala mwanzo wake kabisa, ai salatul Eid, manake fi awwaliha ai fi salati al-Eid, katika swala Eid mwanzo kabisa. Qauluhu, kauli yake, yustaftahu, ikisomwa hivyo maanake patafunguliwa, au yastaftihu, atafungua mtu dua kufungulia sala, ai maana yake yani anakusudia yad'u bidu'ai istiftahi aqiba takbirati alula, anakusudia kwamba atasoma dua kufungulia sala baada ya ile takbira ya mwanzo. Wa huwa madhhabu alhanafiyya, nayo ndiyo madhehebu ya watu wa Kihanafi, washafiia, na madhehebu ya watu wa Kishafi. Walmuqaddam inda alhanabila, na ndiyo kauli ambayo inatangulizwa mbele ya watu wa madhehebu ya al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahumullahu jamia. Anna al-istiftaha indahum, kwamba jambo la kufunguliwa swala au jambo la kuomba dua ya kufungulia swala kwa wao fi salati al-Eid, katika swala ya Eid, baada takbiratul ihram, baada ya takbiratul ihram, wa qabla takbirati al-ukhra az-zawaid, na kabla ya takbira nyingine ambazo zilikuwa zile za ziada. Kabla ya hapo ndiyo mtu atafanya nini? Atasoma ile dua kufungulia swala. Manake baada ya kusha kutoa takbiratul ihram na kabla ya kusoma zile takbira nyingine zilizokuwa za ziada, pale akishasema Allahu akbar, basi ndiyo atasoma nini? Atasoma dua kufungulia swala. Baada ya hapo sasa ndiyo baada ya kushafungua swala ile kwa kusoma dua kufungulia swala, hapo ndiyo ataleta zile takbira nyingine. Thumma yukabbiru ba'daha sab'a takbirat, kisha atatoa au ataleta takbira saba baada ya hapo. Baada yake ataleta takbira saba, ameweka nambari takbirati saba takbiratin ukhra, takbira saba nyingine ameweka nambari. Mtunzi wa kitabu Abu Muhammad hafidhahullahu ta'ala anasema walam yasihu ani nabii, wala hapajasihi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam annahu kana yarfa'u yadayhi, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinyanyua mikono maa takbirati al-Eid az-zaida, pamoja na zile takbira zaidi ambazo zilikuwa zimezidi zile, kwamba kashasema Allahu akbar, kashafungua mikono, yani mikono kashanyanyua hivi Allahu akbar, takbira ya mwanzo, tumefahamu. Sasa zile takbira nyingine haijaja hadithi ambayo ilikuwa sahihi kabisa ambayo wewe ikakufanya kwamba ukanyanyua mikono katika kila takbira, katika kila takbira haijaja hadithi hiyo. Sasa baadhi ya watu Wanaonekana kwamba wao wanafungua, wananyanyua mikono katika kila takbira. Ukauliza, tunaona watu wanafanya na sisi twafanya, lakini hapajaja dalili ambayo kwa sahihi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayojulisha hivyo na ikaonyesha hivyo. Kwa hiyo wewe unatakana kwamba ukishakunyanyua mikono ile mara mwanzo takbira kuhirimia swala ile, basi wewe useme tu zile takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka zitimie ngapi? Saba. Hii takbira ihram, takbiratul ihram haisabiki katika zile saba. Ukiingiza na takbiratul ihram zitakuwa ngapi? Nane. Sijui umefahamu? Ukiingiza na takbiratul ihram zitakuwa nane. Sijui umeelewa? Yaani kwa maana hii takbiratul ihram haipo katika idadi ya saba. Ndio maana akasema thumma yukabbiru ba'daha, baada ya kutoa takbiratul ihram na baada ya kusoma dua kufungulia swala, baada ya hapo sasa ndiyo atatoa takbira saba takbiratin ukhra, atatoa takbira saba nyingine. Sijui umeelewa? Kwa hiyo takbira ya ihram haipo, yani ile haisabiki katika saba. Ukitaka uhesabu, ina maana takbiratul ihram itakuwa ni ya ngapi? Ya nane. Sijui umeelewa? Mfahamu vizuri hapo. Ndio anasema hapajasihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunyanyua mikono katika kila takbira. Walam yasihu ani nabii, wala hapajasihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhikrun muayyanun fi sukutihi, dhikri maalum katika kule kunyamaza kwake kimya, baina hadhihi takbirat, baina ya takbira hizi. Yani takbiratul ihram imekuja kunyamaza kimya Mtume, na akaulizwa akasema kwamba alikuwa anasoma dua kufungulia swala, sio? Sasa katika hizi takbirati, baina kila takbira, takbira ya kwanza baada, yani baada ile takbira ya ihram akatoa takbira ya kwanza katika zile saba, Allahu akbar, akatoa nyingine ya pili. Baina ya kwanza na ya pili hapa katikati hakuna azkari ambayo ilikuwa maalum ambayo ilikuwa imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hapajasihi. Sijui umefahamu? Fi sukuti, katika kunyamaza kwake, baina hadhihi takbirat, baina takbira hizi. Lakin qala Ibn Mas'ud, lakini amesema Abdullah ibn Mas'ud ambaye ni sahaba, baina kulli takbirataini, akasema baina kila takbira mbili, hamdu lillahi azza wa jalla, kuna kushukuriwa Allah azza wa jalla, maana yake kusema alhamdulillah, simefahamu. Wa thanau ala Allah, na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, yani ukasema alhamdulillah wallahu akbar, au ukasema subhanallah, umefahamu? Yani kwamba kumsifu Allah, ile imesema Allahu akbar, lakini kimya kimya, alhamdulillah, Allahu akbar, Allah akbar, alhamdulillah, Allahu akbar, Allah alhamdulillah. Simefahamu? Pamethibiti athari hiyo kutoka kwa nani? Kwa Abdullah ibn Mas'ud. Akhrajahu al-Baihaqi, ameisimulia athari hiyo al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake, Sunan al-Baihaqi, wa auradahu al-Albani, na akaileta hiyo al-Imam al-Albani fi Tamam al-Minna, katika Tamamu al-Minna, wa hasanahu, na akaihasanisha, akasema kwamba daraja yake athari hiyo ni hasan, kwa maana ni sahihi. Kwa hiyo wewe baina kila takbira utasema alhamdulillah, simefahamu? Yani wewe kimya kimya mwenye alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, Allahu akbar, Allah, alhamdulillah, simefahamu? Baina kila takbira au sigha nyingine zilizokuwa zimethibiti za kumsifu Allah na kumshukuru. Naam, anasema thumma yukabbiru ba'daha sab'a takbiratin ukhra, kisha ataleta baada yake takbira saba nyingine, kabla an yabda alqira'ata, kabla ya kuanza kisomo. Lihadithi Aisha, dalili ya hayo ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, qalat, amesema inna rasulallah, kwa hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kana yukabbiru fil fitri wal adha, alikuwa yeye akileta takbira katika Idi al-Fitri wal adha, fil ula, katika ile rakaa ya mwanzo, saba takbirat, akileta takbira saba. Alhadith, kwa maana alhadith kamil alhadith, hadithi ikaendelea. Akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud, nambari hadithi 1150. Wa Ibn Majah, na vile vile amesimulia al-Imam Ibn Majah nambari hadithi 1280. Wa Ahmad, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad katika musnad yake juzuu ya 6 kurasa wa 70.
Walahu shahidu min hadithi Amr ibn Auf al-Muzani, na hadithi hiyo ina ushahidi mwingine kutokana na hadithi ya Amr ibn Auf al-Muzani radhiyallahu anhu anna an-nabiyya, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kabbara fil aidaini fil ula sab'an qabla al-qira'ati, ametoa takbira katika sala zaidi mbili Mtume sallam katika raka ya mwanzo alileta takbira saba kabla ya kisomo. Wa fi thaniya, na katika raka ya pili khamsa kabla alqiraa, akaleta takbira tano kabla ya kisomo. Rawahu Tirmidhi, hadithi amesimulia al-Imam Tirmidhi, nambari ya hadithi 536. Wa Ibn Majah, na vile vile amesimulia hadithi hiyo al-Imam Ibn Majah, nambari ya hadithi 1279. Qala at-Tirmidhi, amesema al-Imam Tirmidhi. Imam, kauli ya Tirmidhi hapo, tamko Tirmidhi, kuna typing error hizo ambazo ile ya tuliyoisema, yani baina ya Tirmidhi, umefahamu? Yani baina ya mimu na dhal, kwa maana iondoke baina ya mimu na nini na dhal. Naam, amesema al-Imam Tirmidhi, hadithun hasanun, hadithi hii ni nzuri. Wa huwa ahsanu shay'in, nalo ni jambo ambalo kwa zuri sana, ruwiya fi hadha albab, nalo ni jambo ambalo kwa zuri sana lilosimuliwa katika mlango huu. Maana yake ni hadithi ambayo kwa nzuri sana iliyosimuliwa katika mlango huu, ani nabii, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qultu, mimi nimesema, wayukabbiru, kwa maana mtunzi wa kitabu, wayukabbiru fi rak'ati thaniya, na atatoa takbira katika rakaa ya pili, khamsa takbirat, takbira tano, atatoa takbira tano, lakini haisabiki ile takbira ambayo uliotoka nayo chini, ile haisabiki, ile sio, si nimefahamu? Yaani wewe unatoka zako chini kumaliza rakaa ya mwanzo na kuja zako juu Allahu Akbar, ile usihesabu kabisa. Ukihesabu ile itakuwa ni ngapi? Sita, sita kwa tano, si nimefahamu? Kwa hiyo ukishafika juu ile ya kujia juu Allahu Akbar, ile usihesabu ile. Kwa hiyo unaanza pale sasa Allahu Akbar, unaanza moja mpaka zinatimia ngapi? Tano. Lihadithi Aisha, dalili ya hayo ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha alladhi taqaddama anifan, ambayo ilikwisha kutangulia hivi punde. Wa fihi, na ndani yake kuna maneno yanayosema wa fi thania, na katika raka ya pili khamsan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa takbira tano, sio takbiratai arrukuu, ukiachilia mbali takbira mbili zile za kurukuu, kwa maana takbira ya rukuu Allahu akbar, simefahamu, ile sio kwenda katika rukuu, na takbira nyingine ni ile ambayo ya kwenda katika nini, katika sijida. Umekuja katika sami Allahu liman hamida, au kwenda katika sijida. Na wengineo wakasema kwamba ni ile takbira ambayo kutoka zako juu, yani kutoka chini kuja zako juu, yani pia inaingia hapo hapo. Lakini mfahamu kwamba zile takbira za rukuu maana yake katika wakati wa kurukuu na wakati wa sijida, min babi taghlib, yani katika mlango wa nini, wa taghlib, sijui umeelewa? Maana katika mlango wa kushindisha hayo, sijui umefahamu, ndiyo ambayo yanatakikana kwamba yawe hivyo. Wa hadithi Amru ibn Auf aidan, na hadithi ya Amru ibn Auf vile vile, wa fihi, na ndani yake anasema wa fi thania, na katika rakaa pili khamsa kabla alqiraa, kuna takbira ngapi? Nne, tano kabla ya nini? Kabla ya kisomo. Wa yuayidu hadha ma rawa Abu Daud, na anatiliwa nguvu haya na yale ambayo aliyosimulia Imamu Abu Daud fi sunanihi, katika sunani yake, nambari ya hadithi 1152. Wa Ibn Majah, na vile vile al-Imam Ibn Majah fi sunanihi, katika sunani yake, nambari ya hadithi 1278. Wa hasanahu al-Albani, na hadithi akaihasanisha al-Imam al-Albani fi al-Irwa'i, katika Irwa'i al-Ghalil, juzuu ya 3 kurasa wa 108, kadhalika vile vile nambari ya hadithi 112. Min hadithi Amru ibn Shuaib, kutokana na hadithi ya Amru ibn Shuaib an abihi, kutoka kwa baba yake, an jaddihi, kutoka kwa babu yake. Qala, amesema kabbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Eid sab'an fil ula, yani lafdhi yake imekuja hivyo hivyo, sio kwamba labda kuna makosa ya kuwa kwamba fil Eid, a Kabbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Eid sab'an fil ula. Simefahamu? Ametoa takbira Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika sala ya Idi takbira saba, fil ula, katika rakaa ya mwanzo. Thumma qaraa, kisha akasoma suratul Fatiha, kadhalika akasoma alhamdu. Thumma kabbara, kisha akatoa takbira. Farakau, basi wakarukuu watu wote. Thumma sajada, kisha akasujudu. Thumma qama, kisha akasimama. Fakabbara khamsan, kisha akatoa takbira tano. Thumma qaraa, kisha akasoma. Thumma kabbara, kisha akafanya nini? Akatoa takbira. Farakaa, basi akarukuu. Thumma sajada, kisha akafanya nini? Akasujudu. Simeelewa? Akasujudu. Kwa hiyo hadithi hii inatilia mkazo yale ambayo alikuwa amesimulia Alimamu Abu Daudi katika sunani yake, au yanatilia mkazo, yani sio yaliyosimulia Alimamu Abu Daudi katika sunani yake, yani yanatilia mkazo haya ambayo alikuwa kuyasema huko juu. Hadithi hiyo ndio ambayo amesimulia Alimamu Abu Daudi katika sunani yake, kadhalika na Imam Ibn Majah, na akaihasanisha Alimamu Al-Albani katika Irwail Ghalil. Baada ya kumaliza kipengele hicho, tunaingia katika kipengele cha 20. Wayabda'u biqira'ati al-Fatihati ba'da at-takbirat, na ataanza kwa kisomo cha kusoma suratul Fatiha baada ya zile takbira kumalizika. Thumma sura, kisha atasoma sura. Kwa maana baada ya kusoma suratul Fatiha atasoma sura nyingine, lakini sura zimekuja maalum ambazo zinazosoma katika sala ya Idi, sio sura yoyote tu. Tumefahamu? Lakini utakuta katika baadhi ya misikiti watu wanasoma tu sura zozote zile, sababu watu wako mbali na mwenendo wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Watu wako mbali sana. Na lau kwamba katika miji yetu pasingelitokezea watu ambao waliosimama imara katika kuhakikisha kwamba wao wanakaa imara kabisa kutetea mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi pasingeli julikana mambo mengi sana ambayo yalikuwa ni ya sunna yaliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hao ambao walikuwa wanaitakidiwa kwamba ndio mstari wa mbele katika kusomesha, wao hawana ihtimamu ya kuthibitisha kwamba hili ndilo lilikuwa limethibiti kutoka kwa Bwana Mtume na hili silo ambalo kwa limeegemezwa kwa Mtume na hali ya kuwa silo, halijathibiti. Hakuna ihtimamu hiyo kubainishwa baina ndilo na baina silo, ilikuwa hakuna ihtimamu hiyo. Wasomeshwa kitabu umemaliza, halijulikani kwamba lilikuwa ndilo wala lilikuwa silo. Kwa hiyo mtu anaona yeyote alikuwa kwenye kitabu ni nini, ndiyo. Sasa baadaye Allah kwa taufiki yake na kwa rehema zake, Allah akawaleta watu ambao walikuwa na ihtimamu ya kutetea mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusimamia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa, wakabainisha baina aliokuwa ndio na aliokuwa sio. Watu wakabainikiwa, wakajua kumbe haya tulikuwa tumeyazoea, tumezoeshwa ni mambo ambayo yalikuwa sio. Sijui umefahamu? Kwa hiyo watu wakafanya nini? Wakaachana nayo, na yale ambayo yalikuwa ndio ndio watu wakafanya nini? Wakashikamana nayo. Naam. Wayustahabu, na panapendezeshwa, an yaqraa, kusoma Qaf wal Qur'an al-Majid, kusoma suratu Qaf wal Qur'an al-Majid fi rak'ati al-ula, katika rakaa ya mwanzo, yani kusoma sura hiyo yote baada ya kusoma suratul Fatiha mwanzo mpaka mwisho. Sasa watu wengi wao hawana ihtimamu ya kuhifadhi Qur'ani. Wengi katika watu ambao walikuwa wanasimamia misikiti hawana ihtimamu, na ndio maana ukakuta hata hizo tarawehe wanazoswali hawasomi kwa msahafu mzima. Tumefahamu? Wanasoma kwa sehemu tu ya juzuu ya ama, sio juzuu ya ama yote, kwa sehemu tu ya juzuu ya ama, zile sura ndogo ndogo tu ndo ambazo wao wanafanya nini, na hizo sura ndogo ndogo zenyewe hizo namna zinavyoripuliwa, Allahu musta'an, mtihani kwa kweli. Yani hapachungwi hukumu wala idghamu wala kadha wala kadha, hapachungwi hukumu yoyote, yani watu wanaripua tu. Nasalullah alafia wassalam, Allah tusalim salam. Naam. Wa fi thaniya, na katika rakaa ya pili, Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Wa raka ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallam amependezesha kwamba baada ya suratul Fatha pasomwe sura hiyo, suratul Qamar, kama thabata ani nabii, kama ilivyothibiti hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rubbama qaraa fihima, na wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma katika raka mbili hizo sabbih isma rabbikal a'la, suratul a'la, wa hal ataka hadithul ghashiya, na hal ataka hadithul ghashiya alikuwa akisoma. Fi dhalika ahadithun, katika jambo hilo kuna hadithi nyingi sana alikuwa akizisoma hizo. Ima anasoma Qaf katika raka ya mwanzo, na raka ya pili anasoma nini? Anasoma suratul Qamar, iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Au akisoma katika raka ya mwanzo sabbih isma rabbikal a'la, suratu al-a'la, na raka ya pili akisoma nini? Akisoma hal ata, hal ataka, sio hal ata. Maana akisema hal ata watu watakwenda akili zao hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr, sio tumefahamu? Hal ataka hadithul ghashiya, ndio alikuwa akisoma sura hizo. Kwa hiyo hapajathibiti sura nyingine kusoma katika swala ya Idi, lakini hebu tuulizane haya katika miji yetu kabla ya zama nyuma huko, hizi sura zilikuwa zinasomwa, zilikuwa hazisomwi? Zilikuwa hazisomwi. Watu wanasoma tu sura ndogo ndogo basi, umefahamu? Lakini kumbe mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesunisha hivi kwamba watu wasome sura hizo, na sio kwamba haiwezekani, inawezekana jambo hilo, ila wale wasimamizi ndio ambao walikuwa hawana ihtimamu ya kusimamia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhakikisha kwamba wanafanywa kazi. Wa fi dhalika au fi dhalika ahadithun, katika jambo hilo kuna hadithi nyingi sana. Al-awwal, ya mwanzo, an Nu'man ibn Bashir, kutoka kwa Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yaqra'u, akisoma fil aidaini, katika swala zaidi mbili, wa fil jum'ati, na katika Ijumaa, bisabbih isma rabbikal a'la, akisoma sabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya, na hal ataka hadithul ghashiya. Qala, amesema wa idha ijtamaa al-eid, na inapokusanyika swala ya Idi, wal jumaa, na katika Ijumaa, fi yawmin wahid, katika siku moja, yaqra'u bihima aidan, akizisoma hizo vile vile. Ndani yake katika hadithi hii kuna ishara kama ambavyo tutakapokuja kuona mbele maelezo. Kuna ishara ya kuonyesha wazi kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokusanyika swala ya Idi na Ijumaa alikuwa hafungi msikiti. Sijui umefahamu? Kitendo cha kusema kwamba tunataka tuwafahamishe watu sunna, tufunge msikiti, watu wakija msikiti umefungwa vipi leo kwamba imekusanyika Idi na Ijumaa siku moja, hili ni jambo la bid'a. Sijui umeelewa? Hili jambo la nini? La bid'a, la uzushi. Msikiti unatakikana ufungwe, msikiti unatakikana uko wazi. Sijui umeelewa hapo? Kwa hiyo msikiti unatakikana uko wazi, imamu yeye anatakikana kwamba asimamishe ile Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya, amesimamisha Ijumaa, hakuwahi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Idi zote yeye kufanya nini? Kuiacha nini? Kuiacha Ijumaa zinapokusanyika, bali alikuwa akisimamisha Ijumaa. Na katika baadhi ya riwaya utakuja kuona kwamba akawa anazungumza anayetaka kuhudhuria Ijumaa anahudhurie, lakini kwa sio wajibu kwa yule ambaye alihudhuria nini? Alihudhuria Idi. Lakini akasema fa inna mujammi'un, sisi tunakusanya, sisi ni wenye kukusanya. Sisi tumefahamu, sisi tunakusanya Ijumaa na Idi tunaswali, kwa maana wakaswali Idi na wakaja kuswali nini? Wakaja kuswali Ijumaa. Sio kwamba ukusanye pale pale, hanyanyukeni jamani, tuswalini Ijumaa. Katika muda wake. Umefahamu? Katika muda wake kwamba Ijumaa imeangukia ndio sikukuu. Kwa hiyo watu watakwenda katika Idi, wataswali swala Idi, wakirudi sasa anataka kuja kuswali Ijumaa, anakuja kuswali Ijumaa, lakini sio pafanywe kwamba msikiti ufanye ufungwe. Kufungwa msikiti ni bid'a. Sijui umefahamu? Kufungwa msikiti ni bid'a kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanya hivyo. Kadhalika pia kuna hadithi ya Uthman Ambaye yeye vile vile aliwaambia watu al-Awali, Uthman au Anas nimesahau kidogo, lakini mmoja katika hao ambaye yupo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, ambaye yeye vile vile amewaambia wale al-Awali, ni vijiji ambavyo viko nje kidogo ya mji wa Madina. Maka kuna Awali, kuna mji kidogo unaitwa Awali uko nje, na Madina vile vile huko. Kwa hiyo aliwaambia, aliwaruhusu wale, ikiwa nyinyi hamtotaka kuswali Ijumaa mtaswali huko huko adhuhuri na vitu kama hivyo. Lakini sisi nafanya nini? Tunakusanya yani Ijumaa, Idi na Ijumaa tunaswali Ijumaa. Ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ruhusa ipo kwa imam na kwa maamum. Ndio maana akatokezea kwa Abdullah ibn Zubair. Ibn Zubairi yeye hakutoka, ndo alikuwa imamu wao. Sijui umefahamu? Hakutoka kuja kuswali nini? Kuja kuswali Ijumaa. Wale watu wakasubiri msikitini wakaswali wuhdanan, yani kila mmoja akaswali peke yake peke yake. Maulama akasema hapa ingia akilini kwamba labda wameswali Ijumaa, wameswali adhuhuri, kwa sababu imamu wao hawana, na imamu wao ndo alikuwa amebobea katika masala yale. Kwa hiyo kila mmoja akaswali peke yake adhuhuri, Ijumaa ikahairika, lakini msikiti uko nini? Msikiti uko wazi. Sasa kuna watu wanakuja na jazba, sema tufunge msikiti, pasiswaliwe Ijumaa, watu wapate kujua kwamba hii ni sunna. Nani aliyokuambia hivyo? Hii ni bida. Simefahamu? Ni jambo ambalo kwa sio la sawa, ni jambo ambalo kwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili hazionyeshi hivyo, dalili hazionyeshi hivyo. Kufanya nini? Kufungwa msikiti wala kuondoshwa Ijumaa msikitini, dalili hazionyeshi hivyo. Ikiwa wewe ni imamu msikitini umeamua kwamba usije, usije tu. Watu mwisho wataona nini? Wataona jamani nye hakuna mtu hapo. Atakayekuwa yupo pale atashiriwa bana, tutolee hutuba tuswali Ijumaa. Akatoa hutuba, alhamdulillah. Hakuna watu watafanya tuswali adhuhuri. Sijui umefahamu? Wataswali nini? Adhuhuri. Lakini sio kwamba pasemwe kwamba eti tusiondoshe Ijumaa msikitini, kwa sababu ndiyo mwenendo wa nani? Ndio mwenendo wa salafi. Sio mwenendo wa salafi. Mwenendo wa salafi hauko hivyo. Wewe utakuwa unazulia uongo wa salafi saleh, wema ambao walikuwa wametangulia. Naam. Kwa hiyo katika hadithi hii kuna ishara ambayo ilikuwa ipo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa idha ijtamaa al-Eid wal-Jumaa, panapokusanyika swala ya Eid na Ijumaa, fi yawmin wahid, katika siku moja, yaqra'u bihima, alikuwa akizisoma hizo aidan vile vile, fi salataini, katika sala mbili. Katika Idi anakuja kusoma sabbih isma na hal ataka, na akija katika swala ya Ijumaa anakuja kusoma zile zile. Sijui umefahamu? Wafanyia watu wepesi. Akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim fi kitab al-Jumaa, katika kitabu al-Jumaa nambari ya hadithi 878. Wa Abu Daud, na vile vile amesimulia al-Imam Abu Daud nambari ya hadithi 1122. Wa Tirmidhi, na hapo vile vile kuna typing error, wa Tirmidhi baina mimu na dhal, kuna yeye imeingia kimakosa, inatakana kwamba iondoke hiyo, yani kwamba na hiyo Tirmidhi. Al-Imam Tirmidhi amesimulia nambari ya hadithi 533. Athani, hadithi ya pili au dalili ya pili, wan Abi Waqid al-Laythi, na kutokana na hadithi ya Abi Waqid al-Laythi. Abu Waqid amekuwa mtoro siku hizi, sijui yuko wapi. Ha? Abu Waqid yuko wapi? Hajaja leo. Abu Waqid nani ambaye anakaa naye karibu? Nyote takriban mnamjua. Ha? Amekuwa mtoro kidogo. Namkuta njiani juzi yani. Lakini amekuwa mtoro mtoro kidogo. Sijui kama ndio katika maandalizi au vipi? Ha? Ya kutaka kuongeza mke au ya kutaka kuoa. Basi ni labda tayari shakuwa na mke kama Abu Humeidi pale. Kumbe bado ya kutaka kuoa. Allah amfanyie pesi yeye na wote kwa jumla ambao wanataka kuoa, wanataka kuongeza, Allah atufanyie pesi sote kwa jumla katika mambo yetu yote. Allahumma amin. Naam. Dalili ya pili, wa an Abi Waqid, na kutokana na hadithi ya Abu Waqid Al-Laythi radhiyallahu anhu Wasalahu Umar, na alimuuliza Umar, yani anasema ma kana yaqra'u bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nini ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa akisoma kwacho fil adha, katika Eid al-Adha, wal fitr, na katika Eid al-Fitr, nini ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma bihi, kwa kisomo hicho, maana kwacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma kwa sura hizo katika Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Faqala Umar akasema radiyallahu anhu, kana yaqra'u fihima biqaf wal Qur'an al-Majid, alikuwa akisoma Qaf wal Qur'an al-Majid. Waqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, na iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, ndio alikuwa akisoma hivyo. Lakini hasa Umar ndo ambaye alikuwa muulizaji. Kwa hiyo Umar ndo ambaye alikuwa amemuuliza nani? Alikuwa amemuuliza Abu Waqid al-Laythi, kwa sababu wasalahu Umar, umefahamu? Ana Umar ndo ambaye alikuwa amemuuliza Waqidi. Kwa hiyo Abu Waqidi ndo akasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma Qaf wal Qur'an al-Majid. Waqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, alikuwa akisoma sura hizo. Akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim. Mwingine anaweza kusema mbona tutafsiri sasa hizo aya? Hapo hazijawekwa kwa lengo la kutafsiriwa, si tumefahamu? Hazijawekwa kwa lengo la kutafsiriwa, kwa sababu hizo ni sura. Kwa hiyo ukienda katika baadhi ya vitabu utakuta kwamba ndio zimetajwa hivyo, yani hata hao maruati wamezitaja hivyo, si tumefahamu? Wamezitaja hivyo, hawajazitaja kwa ufupi kwamba sura Qaf, wamezitaja hivyo. Hadithi akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim, nambari hadithi 891, wa Abu Daud, na vile vile amesimulia al-Imam Abu Daud nambari hadithi 1153, wa Tirmidhi, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Tirmidhi. Na hapo vile vile wale wenye kutype wajue kwamba kuna kosa lile lile limejirejea. Pia amesimulia al-Imam Tirmidhi nambari ya hadithi 534, wa Nasai, na vile vile amesimulia al-Imam Nasai juzuu ya 3 kurasa 183, wa Ibn Majah, na vile vile amesimulia al-Imam Ibn Majah nambari ya hadithi 1682. Qultu, mimi nimesema, fi hadha alhadith, katika hadithi hii, dalilun, kuna dalili ala anna alqira'ata fi hadhihi salah, ya kwamba kusoma katika sala hii takunu jaharan la sirran. Hapo pia la sirran hapajaachwa gepu, kwa hiyo paachwe gepu hapo, lakini hilo lisharekebishwa kwa sababu niliwaambia kosa hilo, yani kosa hilo la sirran, bila shaka kwamba naona kama atakuwa swali rekebisha, lakini tuweke alama ili tukijaangalia basi tujue kwamba kweli walirekebisha, papatikane gepu kidogo, kwa sababu hilo neno litahesabika ni sirra, simefahamu? Yani baina la na hiyo sirran papatikane gepu, kwa sababu ni maneno mawili tofauti. Wengine walitolesewa mwisho kwa wao tayari wengine wale ambao walitolesewa mwisho vitabu tayari ilisharekebishwa, sio? Nani ambaye alikuwa sharekebishwa? Sharekebishwa Abu Adil sharekebishwa, sio? Hebu nione hivyo rekebishwa, sijekuwa kwa pengine mmeamka na sita, tuone yani kwamba limerekebishwa vipi yani.
Hicho ndio hicho.
Sasa tayari sharekebishwa, umefahamu? Isharekebishwa tayari. Hicho cha mwingine alo uliko sikilete, mimi sinacho hapa. Hicho cha mwingine aliko sikilete, ulete hicho ambacho kilirekebishwa ili niangalie hiyo gepu kweli imerekebishwa. Umefahamu? Kwa hiyo isharekebishwa. Kuna yale makosa ambayo leo nini tulirekebisha baadhi ya makosa. Ameweka nambari hapo. Wa amma hadithi Ibn Umar, na amma hadithi Abdullah ibn Umar inayosema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yajharu bil qira'ati fil eidaini wa fil istisqa'i. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidhihirisha kisomo katika idi mbili, maana katika kusoma katika idi mbili na katika swala istisqa, swala ya kuomba mvua. Rawahu Daraqutni, hadithi amesimulia al-Imam Daraqutni Katika juzuu ya pili ukurasa wa 54 nambari ya hadithi 1785, wa huwa hadithun dhaifun, nayo ni hadithi ambayo ilikuwa dhaifu. Mwingine anaweza akasema lakini si ndio imekuja kutaja kwa uwazi. Sawa, imetaja kwa uwazi, lakini sisi tunakwenda na uthibitisho ambao ulikuwa umethibiti, tumefahamu. Kwa hiyo hadithi imekuja kusema wazi kwamba Mtume alikuwa akidhihirisha, lakini hadithi hiyo ukiangalia sanadi yake haijathibiti. Sasa lakini si inatutetea sisi hiyo? Sisi hatutaki kutetewa kwa vitu dhaifu ati. Sisi tumefahamu. Sisi hatutaki kutetewa kwa vitu dhaifu wala kutolea hoja kwa vitu dhaifu. Kwa sababu tukitolea hoja kwa vitu dhaifu tutakuwa tunamzulia uongo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhaafahu al-Albani, na kaidhofisha hiyo al-Imam al-Albani fi asli sifati salati, katika asli ya sifa ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika juzuu ya pili kurasa 415. Wal Irwai, na vile vile katika Irwai al-Ghalil katika nambari ya hadithi 634. Waqala, na akasema fihi Abdullah ibn Nafi', akasema ndani ya hadithi hiyo katika marwatu wa hadithi kuna Abdullah ibn Nafi' dhaifun, ni mtu ambaye alikuwa dhaifu. Kwa hiyo ni dhaifu hadithi hiyo, kwa hiyo tumeiacha, hatujaitumia kwa sababu haina mashiko wala haina mategemeo ambayo yalikuwa ya kutegemewa ikatufanya sisi tuichukue hadithi hiyo na tuitolee dalili. Kwa hiyo ni hadithi ambayo ilikuwa dhaifu. Kipengele cha 21, wa baada alqiraati, na baada ya kisomo, yati bibaqi rak'ati, ataleta baki ya rakaa ala hayatiha almu'tada, katika haia yake na katika muundo wake ambao ulikuwa umezoeleka. Baada ya kusoma, akishamaliza kisomo kile kusoma katika rakaa ya mwanzo ile, ataleta baki ya rakaa ile ile, atamalizia manake. Akishamaliza pale atakwenda katika rukuu, simefahamu, atarudi katika itidali, atakwenda katika sijida. Kwa hiyo hayo ni ya kawaida, yashazoeleka, yanajulikana. Umefahamu? Sio kwamba tena tueleze. Atakwenda kwenye rukuu, kwenye rukuu atasema 1 2 3. Atakuja katika itidali atasema sami Allahu liman hamida. Atakwenda katika sijida atasema subhanallah. Hayo ni ya kawaida kwa sababu yanafanyika katika swala nyinginezo. Simefahamu? Naam. Anasema wa baada alqiraati, na baada ya kusoma kisomo katika ile rakaa ya mwanzo, yati bibaqi rakaa, ataleta baki ya rakaa ala hayatiha almu'tada, ataleta ile rakaa katika muundo wake wa kawaida. Lihadithi Amr ibn Shuaib an abihi an jaddihi, dalili ya hayo ni hadithi ya Amr ibn Shuaib kutoka baba yake kutoka babu yake, kala amesema kabbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Eid sab'an fil ula. Naikumbuka hadithi hiyo, nikwambieni hiyo al-Eid iko ndo lafzi ya hadithi ilivyo, ambayo ipo katika Sunan ya Abi Daud na ipo katika Sunani ya nani Ibn Majah. Umefahamu? Kwa hiyo akita takbira yake katika sala hiyo, sala ya nini? Sala ya Idi hiyo. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta takbira, kabbara Rasulullah, alikuwa akileta takbira Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam al-Eid sab'a fil ula, rakaa, akileta takbira nne katika rakaa ya mwanzo. Thumma qaraa, kisha akisoma alhamdu na sura. Thumma kabbara, kisha akitoa takbira. Farakau, basi wakarukuu, wakaenda katika rukuu. Thumma sajada, kisha Mtume akasujudu na wao wakasujudu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama, kisha akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakabbara khamsan, kisha akatoa takbira ngapi? Tano. Thumma qaraa, kisha akasoma. Thumma kabbara, kisha akatoa takbira. Farakaa, akarukuu. Thumma sajada, kisha akasujudu. Hadithi akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud, nambari hadithi 1152. Wa Ibn Majah, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Ibn Majah, nambari hadithi 1278. Wa hasanahu al-Albani, na hadithi akaihasanisha al-Imam al-Albani fi al-Irwa'i, katika Irwa'i al-Ghalil, katika juzuu ya 3 kurasa 108 nambari ya hadithi 112. Kipengele cha 22, waman fatatuhu salatu al-Eid, waman fatatuhu salatu al-Eid, na yule ambaye iliyokuwa yeye imempita swala ya Eid, yule ambaye iliyokuwa imempita Swala ya nini? Swala ya Idi. Fa alayhi an yusalliha, basi ni juu yake kuiswali swala hiyo Idi. Lihadithi Anas ibn Malik, dalili ya hayo ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, annahu, ya kwamba yeye amara maulahum Ibn Abi Utba, alimwamrisha yule mwacho huru wao Ibn Abi Utba, akamwamrisha kwamba akusanye watu. Fajamaa ahlahu, basi akakusanya watu wake, wabanihi, na vile vile watoto wake, wasalla, na akasali, kasalati ahli al-asri, kasalati ahli al-misri, akasali kama vile swala ambayo watu wanaswali swala ya watu wa mji. Maanake kwamba akawaswalisha swala ya Idi kama vile ambavyo wanavyoswali, wa takbirihim, na zile takbira zao. Kwa hiyo wakaswali kama kawaida. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine ya inda al-Baihaqi, mbele ya masimulizi ya al-Imam al-Baihaqi, kana Anas, alikuwa Anas ibn Malik, idha fatahu al-Eid, inapompita Idi, ma'al imam, pamoja na imam, jamaa ahlahu, kukusanya watu wake, fasalla bihim, huwasalisha wao, mithla salati al-imam fi al-Eid, mfano wa sala ya imam katika ile sala ya Idi. Rakaa ngapi? Rakaa mbili. Tumefahamu? Yani wakusanya watu wake nyumbani, sio kwamba haya twendeni katika msala, nyumbani wakusanya. Yeye labda amepitwa, ima alisema kwamba baada ya sala alfajiri ajinyoshe kidogo kwa sababu kichwa kinamuuma labda mathalan, sio? Tumefahamu? Sasa katika kujinyosha ile anakuja juu saa 2:30 au saa 3, watu wasafanya, watu wasasali swala ya nini? Swala ya Idi. Kwa hiyo yeye anakusanya watu wake, akisha anaswalisha swala ya nini? Swala ya Idi rakaa mbili. Kwa hiyo na wewe ikikupita basi kusanya watu wako, swalisha rakaa mbili nyumbani, lakini usifanye uzembe ya kukupita. Simefahamu? Usifanye uzembe wa kukupita swala ya Idi. Kusanya watu wako, swali na watu wako nyumbani. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari ta'liqan, hali ya kutolea maelezo, yani kwa maana hali ya kuininginiza hadithi hiyo, akawaondosha wale maruwatu wa hadithi. Ukienda katika Sahih Bukhari juzuu ya kwanza ukurasa 471 utaikuta hadithi hiyo. Qala al-Imam al-Bukhari fi sahihi, amesema al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, babu, mlango, idha fatahu al-Eid, mtu atakapompita swala ya Eid, yusalli rak'ataini, atasali rakaa mbili. Wakadhalika an-nisa'u, na vile vile wanawake, wa man kana fil buyuti wal qura, na wale ambao waliokuwepo katika majumba na katika vijiji, imewapita sala, wao watasali rakaa mbili. Simeelewa hapo? Na uzuri kama wako wengi ambao waliowapita watakusanyika pamoja na imamu wao, kisha atawaswalisha rakaa mbili. Hakuna, we mwenyewe uko peke yako, kama bechula, kama umeoa, kama hujaoa, lakini uko peke yako, imekupita, watu wasali Idi sasa hivi, basi kaa sehemu swali rakaa mbili za nini zaidi. Umeelewa? Swali rakaa mbili zaidi. Naam. Thumma awradahu fi sahihi atharan, kisha akaleta katika sahihi yake atharan ukhra, akaleta athari nyinginezo. Wa minha ma qala Ata'u, na miongoni mwa hizo ni yale ambayo aliyosema al-Imamu al-Ata'u. Hapo hii nambari moja ilikuwa ije hapo katika mwisho wa athari ya nani? Ya Ata'u. Sijui umeelewa? Wale wanaotype wale. Mmefahamu hamjafahamu? Yaani hii nambari moja ilikuwa ije katika hapa mwisho wa bracket hapa. Ije hii nambari moja iliyoandikwa fi, ambapo kuna nambari moja. Ili ije hivyo, ije hapo, isije huku, umeelewa? Ije hapa katika mwisho wa bracket hapa ndio itwe nambari hiyo. Anasema thumma auradahu fi sahihi, kisha akaileta katika sahihi yake, akaleta katika sahihi yake atharan ukhra, athari nyinginezo. Na pia katika hiyo atharan, yani alifu itwe mada ambayo haijaonyesha kwamba ina mada au haina mada. Mmefahamu? Alifu fanya nini? Itwe mada atharan. Sijui mmefahamu? Atharan itwe mada, isiwe kwamba aliful wasl, yani kwamba asli ya alifu ya kuunganisha ile, yani ukiacha ndio ukiunganisha ndio unakuwa unasoma, ukiunganisha na kuisoma. Bali iwe imetia mada na mada yake inaonekana kabisa. Atharan ukhra, athari nyinginezo. Wa minha, na miongoni mwa athari hizo, ma qala Ata'u, ni yale ambayo aliyosema Ata'u. Ata'u amesema Idha fatahu al-Eid salla rak'ataini, mtu itakapompita Idi ataswali rakaa mbili. Sijui umefahamu? Mtu itakapompita Idi ataswali nini? Ataswali rakaa mbili. Nambari moja, amesema mtunzi wa kitabu, wa amma atharu Ibn Mas'ud, ama athari ya Abdullah ibn Mas'ud fi qawlihi, katika kauli yake inayosema man fatahu al-Eid, yule ambaye atakayempita Idi maa al-imam, pamoja na imam, falyusalli arba'an, basi na asali rakaa nne. Rawahu Sa'id ibn Mansur, amesimulia hiyo Sa'id ibn Mansur, wa awradahu al-Albani, na akaileta hiyo al-Imam al-Albani fi Irwa'i al-Ghalil, katika kitabu Irwa'i al-Ghalil katika juzuu ya 3 kurasa 121. Waqala, na akasema munqati'un, hadithi hiyo au athari hiyo ni athari ambayo ilikuwa munqati'un, haijafika mpaka kwa Abdullah ibn Mas'ud, ni athari ambayo ilikuwa haijathibiti, ina udhaifu. Falyuraji'uhu man arada almazid, basi na arejee katika kitabu hicho yule ambaye anataka nini, anataka ziada. Kwa hiyo ni athari ambayo ilikuwa haijathibiti. Qultu, mie nimesema, kwa maana mtunzi wa kitabu amesema, amma man adraka min salati al-Eid rak'atan, ama yule ambaye atakayediriki min salati al-Eid, katika sala ya Eid rak'atan, amediriki raka moja, ameamka yeye asema sasa hivi watu wasali hawajasali, akajitayarisha mbio mbio, kufika katika musalla anakuta raka ya kwanza yote imeshafanya nini, imeshafutika. Kwa hiyo imebakia raka moja tu. Sasa yule ambaye atakayediriki raka moja, faqad adrakaha, mtu huyo amefanya nini? Ameidiriki ile swala ya Idi. Waman lam yudrik rak'ata thaniya, na yule ambaye alikuwa hajadiriki raka ya pili, qadaha, atailipa hiyo. Simefahamu? Atailipa hiyo swala ya Idi. Liumumi qawlihi, kwa ujumla kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man adraka rak'atan, yoyote ambaye atakayediriki nini rakaa moja tu, mina sala, katika sala, ma'al imam, pamoja na imamu, faqad adraka salata, mtu huyo anakuwa amediriki sala. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari hadithi 580, wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 607, min hadithi Abi Hurairata, kutokana na hadithi ambayo alisimulia alipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa leo tufikeni hapo insha Allah, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuondokea khutbatul Eid wama ba'daha, khutba ya swala ya Eid na yale ambayo yanokuja baada ya khutba hiyo ya Eid. Allahu a'lam. Kesho biidhnillahi tabaraka wa taala.